Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Mombasa wanatarajia kunufaika na mradi wa ujenzi wa nyumba mpya unaotekelezwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Mradi huo unalenga kuboresha makazi na kulipa jiji la Mombasa sura mpya. Tayari mradi wa ukarabati wa nyumba za Buxton umeng'oa nanga. Anavyoripoti Kevin Mutai, serikali imeonya wanaotumia mahakama kutatiza miradi ya maendeleo.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imezindua shughuli ya kuuza nyumba za kisasa ambazo zimeanza kujengwa mtaani Buxton. Wakazi pamoja na wawekezaji tayari wamefika kuangalia nyumba hizo, ghali zaidi ikiwa takriban shilingi milioni 3. Kutakuwa na nyumba 600 zenye chumba kimoja cha kulala, 700 zenye vyumba viwili vya kulala na 600 nyingine zenye vyumba vitatu vya kulala. Kulingana na serikali ya kaunti, mradi huo utabadilisha taswira ya Mombasa.
Sisi tunafanya bidii kuhakikisha kwa tunafanya estate ya fahari, estate ya hali ya juu kwa bei ambayo mwananchi ataweza kuafford. Na Bwana PS, tunakuomba usukume serikali kidogo. Hii mambo ya mortgage rates bado iko juu, na umeniambia kuwa hiyo inaendelea, lakini wananchi wa Buxton wanataka tenant purchase scheme.
Leo ukitaka nunua nyumba ndani ya town Ganjoni, 2 bedroom unaambiwa 13 million. Leo hapo utapata nyumba kwa 2-3 million.
Aidha, kumekuwa na baadhi ya wenyeji ambao wamekuwa wakiupinga mradi huo wakidai hawakuhusishwa. Walizua tetesi na hata kufika mahakamani wakitaka usitishwe, lakini mahakama ikatupilia mbali hoja zao.
We have a very progressive constitution. We need to take back the power from these busy bodies ambao kazi yao tu ni huko tu kwenda kotini and then they're being entertained. We need to stop them. And it's only the people that can stop them. Sio serikali na sio ni watu nyinyi wenyewe.
Mradi huo wa ujenzi ambao unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 6 utatoa nafasi za ajira kwa wenyeji, huku ikitarajiwa kwamba utakamilika mwaka ujao. Serikali kuu hata hivyo inawataka wasimamizi wa mradi kuwapa kipaumbele wakazi waliokuwa wanaishi mtaa huu kununua nyumba hizo.
Hii ndio the largest so far in the country. Kwa zile ambazo tumezindua, it is the largest in the country. Ile ambayo tumemaliza pale Park Road ilikuwa ni 1370. Ile ya Pangani ni 1540. Ile tu karibu ikufikie ni ile ya Jeevanjee, lakini bado haijafika pale hivi. Kwa hivyo.
Serikali ya kaunti pia ina mipango ya kuwaondoa wenyeji wanaoishi kwenye nyumba za manispaa eneo la Changamwe ili kufanikisha mradi mwingine wa ujenzi wa nyumba za kisasa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.